Namshukuru sana Mama Samia. Sisi tulitamani muda mrefu sana. Sisi hapa mvua ilikuwa ikinyesha kule Tarime, ukiwa mjini una nauli tu ya kupanda huko juu, alafu huna namna ya kulala mjini, inabidi uimbe, sio? Unaomba Mungu kwa sababu hata pikipiki iweze kupita katika eneo hili. Leo unaweza ukatembea, hata mimi sasa hivi na gari ndogo tu premium, unatembea tu na pikipiki, hamna shida, hukwami. Ni hatua kubwa sana, kumshukuru Mungu na Mheshimiwa Rais kutuunga mkono. Jimbo hili mimi nimepata fedha shilingi bilioni 1 na milioni 5 ya barabara kupitia TARURA. Mpigia makofi Mheshimiwa Rais. Watu wengine walipata milioni 500, wengine walipata bilioni 1. Sisi Tarime vijijini tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 500 ya kulima barabara. Umeme huu wameleta baadhi ya maeneo na maendeleo. Mwanzoni ilikuwa ni kilomita 1. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia ameelekeza ili watu wa vijijini wapate umeme. Amemwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Nishati Januari Makamba waongeze kilomita 2 ziwe 3. Kwa umeme wa leo utaongezeka. Nachoomba viongozi wangu, miradi ikija msijipendelee. Mpendekeze pia uende miradi maeneo ambayo yamesahaulika. Na hilo ni la kwenu. Kama unaambiwa tupeleke nguzo kadhaa, unaangalia kama hao walishapata, hao walizopia fanya nini? Kuna eneo hapa Mheshimiwa Diwani mliniambia siku moja kuzungumza na watu wa TARURA. Liko wapi hapa? Kwamba nguzo zilipita kubwa customer, eh? Nguzo zilipita kubwa lakini umeme miaka nenda miaka rudi haipo. Tulikubaliana kwenye mpango huu waweke nguzo ndogo ili watu wafanye nini? Wapate umeme. Na mimi nimepeleka maombi. Tunataka ile sehemu itengenezwe forodha ndogo. Baada ya kwenda kulipia ushuru Sirari, tulipia hapa karibu na boda. Nilisema bungeni, nimeshamwambia Mheshimiwa Waziri atatuma wataalamu waje hapa wafanye tathmini. Walichoniambia ni watu wetu kuendeleza ulinzi na usalama na ujirani mwema. Kutoka hapo Mgabiri mpaka Serengeti Mgumu ameshaelekeza tangazo tenda, ametoa tena kilomita 61 za lami. Piga makofi kwa Mheshimiwa. Akikuwa Mheshimiwa Rais mimi hanipendi huu mradi wa maji hapa, fedha za Uviko. Nimepata milioni 498, leo mmeanza kuona maji yanatoka. Uongo kweli? Kweli. Huyu hanipendi mimi? Hanipendi mimi? Anakupenda. Ametupa fedha hapa Mheshimiwa Mama Samia, ametoa fedha shilingi bilioni 1 milioni 500 ya barabara. Tunapozungumza hapa, Mama Samia ametoa fedha shilingi milioni 500 kujenga kituo cha afya Kuihancha. Tayari milioni 100 ipo kwenye akaunti. Lakini tunapozungumza ametoa fedha shilingi milioni 400 kituo cha afya Manga wameshapaua, Msauzi iko pale. Hawakuwa na sekondari kwa Mamba watoto wanasoma, hawakuwa na sekondari pale Nkerege watoto wanasoma. Hata ukienda Kibasuka shule ya msingi ya Isaka imekaa miaka 20, tumeijenga imekamilika, watoto wanasoma. Njoo hapa Iteremi Nyansincha imekwama muda mrefu, watoto wanasoma na pesa kwenda pale. Hata Uviko alipata fedha.